Vyovyote utamshukuru Mungu kwa Thanksgiving. Chochote ambacho umefungiwa ndani na kikutapike katika jina la Yesu. Chochote ambacho wamekuwekea mbele na kikutapike kwa jina la Yesu. Ya kwamba wewe ukuwe salama, ukuwe salama katika jina la Yesu. Because ya kumtafuta Mungu sana, bado uko mzima. Amen. Wakati tunasema choma, vunja, vunja, tunavunja mambo ya watu. Tunavunja, tunaharibu majini ya watu, tunavunja kila kitu ya watu. Ukipatikana kidogo tu umelemewa na usingizi, kupitiliwa na haraka sana. Mungu kwa kuwa ni mwema. Hapo ukisoma chini unasema wale fadhili zake zadumu milele na milele. Zaburi 107 mstari wa kwanza, hiyo utasomea nyumbani. Asante ya kwamba ninapokupatia kitu na useme asante, may God bless you. Ule mtu aliyekupatia kitu wanga anasikia amepatia mtu na huyo mtu anamshukuru. Mwana kubwa sasa hivi. Kutamka mwanangu ubarikiwe sana, hiyo mambo inafanya nini? Iko na nguvu ya kubariki mtu. Na ukiwa na mzazi ambaye amekuzaa na kwa ushago, amen, na umemnunulia masawadi, hii kama Christmas mnaenda mmenunua budget shopping nini, ndio nilisema kwamba imebidi, manake mambo mengine hatuwezi yaondoa tu. Anaendelea kutuongezea zaidi kwa maisha yetu. Hiyo ni si basi that. Hakuna kitu kingine ya kwamba tunakuja kwa Mungu na asante, maanake Mungu hana haja. Angalia, mzazi asomeshi mtoto aende aoleke nini na nini atamletee mali. Mzazi anasomesha mtoto wake aende shule ndio ajitegemee kwa maisha yake, asiwe mzigo kwa yeye. Halo? Sasa anapomletea kidogo, mzazi amwambii letee yote. Amen. Kwa sababu alikuwa anamtengenezea maisha. Mungu kwetu anatutengenezea maisha, tukibarikiwa na kazi tunarudi kwa madhabahu kumwambia Mungu, niliomba kazi, nimerudi. Mungu, niliomba bibi, nimepata bibi. Mungu, niliomba amani, nimepata amani. Mungu, nilikuwa mgonjwa, nimekuja kushukuru. Watu wanaanza kukuja na shukrani zao, wanaambia Mungu thank you for everything that God has done for me. Wanakuja kushukuru Mungu, wanakuja na shukrani zao. Na watu hao wanayefanya hivi, kuna nguvu katika kushukuru Mungu. Pigia makofi mazuri. Haleluya. Now,
Wewe yu mwema,
familia zetu umelinda Bwana,
kwa kuwa wewe yu mwema,
ndoa zetu umelinda Bwana.
kwa kuwa wewe yu mwema.
Asante Baba kwa kuwa wewe mwema.
Asante Baba kwa kuwa wewe yu mwema.
Hey, na makepele. Asante Bwana kwa kuwa wewe mwema.
Asante Baba kwa kuwa wewe yu mwema.
Hey Bwana, wengi wamepitia mengi Bwana,
Kwa kuwa wewe yu mwema.
umetupa baraka Bwana,
Kwa kuwa wewe yu mwema.
umetupa uzima Baba.
Kwa kuwa wewe yu mwema.
Tuseme nini mbele zako?
Kwa kuwa wewe yu mwema.
Mengi umetufanyia Baba,
Kwa kuwa wewe yu mwema.
umetupa biashara Bwana,
Kwa kuwa wewe yu mwema.
umetupa ndoa Bwana.
Kwa kuwa wewe yu mwema.
Asante Baba kwa kuwa wewe mwema.
Asante Baba kwa kuwa wewe yu mwema.
Hey! Asante Baba kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante Mungu Baba kwa kuwa wewe yu mwema.
Hata makepele babo. Asante Baba kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante Mungu Baba kwa kuwa wewe yu mwema.
Kwa kuwa wewe ni mwema.
Kwa kuwa wewe yu mwema.
Upendo wako ni wa ajabu Baba.
Kwa kuwa wewe yu mwema.
Kama si wewe tungekuwa wapi?
Kwa kuwa wewe yu mwema.
Labda leo hatungekuwa Bwana.
Kwa kuwa wewe yu mwema.
Umetupa nafasi tena.
Kwa kuwa wewe yu mwema.
Hey! Umetupa uzima tena.
Kwa kuwa wewe yu mwema.
Inua bahasha yako juu. Hiyo bahasha inue juu. Punguza tu sauti kidogo. Inua hiyo bahasha juu mahali ulipo. Maombi haya tunayafanya kwa imani. Tunainua hizo shukurani kwa Bwana. Nikiomba nikimaliza nitapatia mama ombe pia atamke baraka kwa maisha yenu. Baba, katika jina la Yesu, hizo bahasha tumeinuliwa mbele yako.
Wameziinua shukrani zao. Bwana Yesu, Mungu wa rehema, Mungu wa neema kubwa, wote ambao wameinua hizo baraka na bariki, natamka baraka, baraka za Ibrahimu, baraka za Isaka zikawafuate. Na wale ambao wameniletea wakasema, Pastor, mimi sitakuwa na wao, nimetamka baraka mahali walipo, na wao wabarikiwe in the mighty name of Jesus. Tunapoenda kumaliza mwaka huu, naomba ulinzi ya kwamba kama vile wako na bidii na wanaingia kwa hii kanisa, mfalme wasipate shida kupitia kwa shukrani zao wanakutolea. Nenda ukafanye samaki wakaweze kuwatapika. Chochote ambacho kilimezwa katika spiritual, chochote ambacho kilimezwa katika ulimwengu wa kimwili, maisha yao ambayo ilikandamizwa na wachawi na waganga, Mungu wa mbinguni, nenda in the mighty name, nenda ukafanye kitu katika jina la Yesu Kristo mfalme wa mbinguni. Kila mishale ambayo inaingia tunaikemea katika jina la Yesu. Pokeeni baraka, pokeeni baraka, pokeeni baraka, pokeeni baraka. Receive the blessing of the Lord, receive the blessing of the Lord, receive the blessing of the Lord. Hiyo baraka unaitoa kwa hiyo madhabahu, wenye wamebeba vyakula, wenye wamebeba nini, hizo wacha zikawe baraka katika maisha yako, usipungukiwe mahali unaenda. Wale wanaenda nyumbani wametamka baraka, baraka, baraka za Ibrahimu zikawafuate mahali unaenda katika jina la Yesu. Receive the blessings, the blessings, the blessings. Mwaka huu unapoisha na unapoanza, lesi la da si faza de si da la rispishe tanapo sakatai spisha dalaisa rite sefekete katapo ripeze kataya taza rise veketi katayapo rita laido sipretu rakete makato ripisi foshoda lado sipreketa rapekete pakisha lado sprizipe bosa ripekete katapo kita naisa fori ketaisa fosa ka rapekete maketai fozipi kitiza. Yawe mema kwa maisha yako, ulinzi kwa familia, ulinzi kwa watoto, ulinzi kwa mabwana zenu, in the name of Jesus. Kila mianya tumeziziba katika jina la Yesu. Afya, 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 in the name of Jesus. Msikose kula chochote katika maisha yenu katika jina la Yesu Kristo. Inua tu, inua tu, inua tu.
Baba, katika jina la Yesu, ni watoto wako mfalme wa ajabu, na wakabidhi mikononi mwako Jehova Jireh. Angalia mwana wa Mungu wamesimama na zaka zao Jehova Jireh, zaka zao za mwaka mzima Jehova Jireh, umewalinda, umewaongoza, umewapigania Jehova Jireh, mfalme wa ajabu. Simama na kutamalaki kupitia kwa hizi zaka Jehova Jireh, wacha milango na madirisha yakafunguke Jehova Jireh. Kila anga ambayo itakayoinuka katika maisha yao, hiyo anga ya kukosa, anga ya kuteseka, anga ya mateso, anga ya kukosa kazi, kila anga yote ya ufukara, hiyo anga ndiyo nitakayoinukia katika jina la Yesu Kristo. Haitakuwa na nguvu katika maisha yao, haitakuwa na mamlaka. Ukawabarikishe na ukawainue, mfalme wa ajabu. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Ukawafungulishie milango na madirisha Jehova Jireh. Kupitia kwa hii zaka Jehova Jireh, ukawainue wengine. Kupitia kwa hii zaka Jehova Jireh, ukawabariki wengine. Kupitia kwa hii zaka Jehova Jireh, ukafungulishe wengine, maana unaweza, mfalme wa ajabu. Simama na kutamalaki, maana unastahili Jehova Jireh, kuanzia leo na hata kuendelea milele na milele. Amina. Walete shimwero, walete shimwero waweke ndani.
Amen. Unaweza patia mama, unaweza nipatia. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Barikiwa sana. Angela, barikiwa sana. Patia mama hiyo.
Na merudi tena
God bless you. God bless you. God bless you.
Yesu, nakushukuru,
God bless you. Barikiwa sana. Barikiwa sana. God bless you.
ila ile najua umenitendea Bwana, nimerudi tena Yesu, nakushukuru.
May God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you, Daddy. God bless you. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana.